Ingia ndani.
Wanangu, mimi leo niwaiteni hapa, kuna jambo moja kubwa sana nataka niwaelezeni. Leo jambo iwe siri yenu, msimwambie hata mama yenu, sawa?
Jambo gani baba?
Ni kweli baba, hata mimi mwanao wa kiume nataka nijue jambo.
Kweli wanangu, inabidi hili leo niwaeleze kwa sababu mimi nikifa leo, nyinyi mtagawanyika makundi haya mawili. Kuna kundi la bora utu na kuna kundi la watu. Kwa hiyo mimi sitaki ifike huko, ndio maana nikaweza mapema ili mlijue.
Baba, kuna siri gani iliyojificha hapo chini ya pazia mpaka unasema tusimwambie mama? Ni kitu gani kinakachoendelea katika familia ambacho sisi hatukielewi?
Mnavyouliza ni sawa. Mimi ni mtu mzima, nishaona vitu vingi, mambo mengi chapitia. Kitu kinachokaribia kunipata lazima nijue mapema. Ninachoona mbele yangu ni kwamba mama yenu yuko karibu sana na mama mmoja anaitwa Makalunde. Huyo mama ni hatari sana katika hiki kijiji, ni hatari mno. Keshaua watu wengi, hata mume wake keshamuua. Sasa mama yenu ndio yuko karibu naye sana. Hapo mimi na wasiwasi kwamba mama yenu ana mpango na mimi aniue. Ndio maana nikawaita hapa niwaeleze hilo jambo ili mkae mkilijua. Sio kwa kesho na kesho kutwa mkajikuta mimi nimedondoka mkaanza kuulizana. Ni mama yenu yuko karibu sana mama Kalunde. Na mama Kalunde ni mchawi, yule mama ni mchawi. Hafai katika kijiji hiki, hafai. Keshaua watu wengi sana. Sasa mama yenu naye anataka naye aniue na mimi. Kama mama Kalunde aliua mume wake, naye anataka aniue na mimi. Ndio maana nimewaiteni hapa niwaeleze mjue jua jambo, sawa? Sawa nangu.
Baba, tuwa nao umetuita ili kutueleza tatizo lililokupata, lakini tulitaka kujua ufumbuzi zaidi wa nini chanzo mpaka ikafikia mama nataka kuue. Na sisi tumekuja kuitwa leo, hatukuitwa kipindi wewe huko kwa mganga, hatukujua chochote. Mlikuwa mna maana gani? Na sisi kama wanao tutaamini vipi kama mama alitaka kuue kwa njia za kishirikina? Ama hapa katikati kuna kitu ambacho kinazunguka? Na pia kwa nini katika kikao hichi mhusika mkuu hayupo ambaye ni mama?
Na umefika mbali sana baba kusema hivyo. Kwa nini unatamka mambo ya kifo baba yangu? Yaani umetuita hapa wanao Kama unaanza kutupa kama usia fulani babangu. Kwa nini baba unakuwa hivyo? Kitu gani babangu? Na ukisema hivyo una watoto wadogo wanasoma.
Ninachokueleza ni kwamba mama yenu anataka kuniua. Sasa wewe uko upande wa mamako, eh? Wewe mpumbavu ni mtoto wewe. Wewe mjinga ni?
Dada sikia. Lisemalo lipo, kama alipo linakuja. Ni kweli alichoongea mzee, ni kweli hata mimi sijapenda kweli hayo maneno. Na roho inaniuma sana. Kama sisi ndio ndugu na wewe tupo kwa ajili ya kumtegemea mzee wetu. Sasa leo hii ikitokea ajali kama hiyo, kwa kweli sisi tutaishi wapi? Na isitoshe pia mzee akasema tutagawanyika makundi mawili, bora utu na bora binadamu. Sasa sisi hapo tu, ina maana sisi wenyewe tutagawanyika kweli, tutatengana sisi. Sawa ndugu zangu. Basi kila mmoja aendelee na shughuli zake, hamna la ziada. Sawa?
Sawa kaka, hatuna
Kalunde. We Kalunde.
Abe mama.
Njoo hapa.
Sawa nakuja.
Abe mama.
Sasa basi, nilimuua baba yako, hutakiwi kuwa muoga. Wewe unaona mimi hapa nimepata ujasiri, nimemuua baba yako. Wewe umeshamuona baba yako mundani? Sasa mwanangu Kalunde, yani hii siri uliyoiona ni ndogo sana. Kuna siri kubwa ambayo itakayokuja, na hiyo siri ninaiandaa. Huu mpango nikiumaliza mwanangu, nitakukabidhi mikoba. Kwa hiyo mwanangu Kalunde, unatakiwa uwe na siri, mtu yoyote asijue. Sijui umenielewa? Afu pili lingine, hutakiwi kulala na mwanaume wa aina yoyote. Narudia tena Kalunde, naomba unisikilize. Hutakiwi kuwa na mwanaume wa aina yoyote, wala kulala na mwanaume wa aina yoyote.
Mama, sasa nimekuelewa.
Alafu kuna jambo lingine nataka nikwambie. Kile chumba nilichokuwa nalala mimi, utakachokiona hutakiwi kutoa siri hii kokote kule. Ole wako, ole wako nisikie siri hii imetoka nje.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ah, kwenda ndani.
Odi. Odi.
Karibu.
Umelala. Za hapa.
Ni nzuri tu za nyumbani.
Mungu anasaidia.
Na utokapo.
Mungu anasaidia taratibu hivyo.
Karibu.
Ndugu wangu Makalunde, nimekuja mwenzio, nataka unihusishe mikoba yako.
Nikurithishe mikoba?
Ndiyo.
Mama si wema. Kifua unacho?
Nacho.
Mama si wema. Mikoba hii inatakiwa uwe na siri.
Ya mtume tena naweza.
Na kutunza siri hii isitoke kokote, mama si wema. Na mikoba hii haitakiwi utoe siri hata siku moja. Sasa wewe kama uko tayari kuchukua hii mikoba, mama Siwema, nataka nikupe sharti hili moja kama utaliweza.
Haina shida.
Sharti la mikoba hii, unatakiwa muue mume wako.
Nimuue mume wangu?
Ndio.
Mbona masharti magumu sana? Kwani hamwezi kunipa sharti lingine mpaka nimuue mume wangu kweli? Siwezi. Siwezi kumuua basi wenu. Jamani, nipeni tu sharti lepesi. Kumuua mume wangu ndo baba familia.
Ninakwambia mama Siwema, siri hii ibaki kuwa baina yangu mimi na wewe. Asitokee akajua mtu yoyote hapa katika kijiji chetu. Endapo akijua mtu yoyote, mama Siwema, nitamuua mwanao Siwema. Mimi nimemuua mume wangu, ndio maana unaniona mpaka leo naendelea na mikoba. Sasa kama wewe huwezi kumuua mume wako, ninakuomba uondoke. Na jambo hili iwe siri baina yangu mimi na wewe. Endapo ukivujisha siri hii, nitamuua mwanao Siwema.
Basi bwana, muue Siwema. Siwema mtoto wangu mie. Basi nimeshinda.
Safari njema.
Asante, kwa heri. Ah, kwa heri. Ah, kwa heri.
Mama Siwema. Mama Siwema, nimekuita tena mara hizi. Ukikiuka masharti utaniona mimi mbaya.
Kwa heri.
Watu wengine bwana, hivyo nafikiri kuchukua mikoba ni kitu cha rahisi rahisi tu. Mimi nimemuua mume wangu, ndio mpaka leo mimi nafaidika na mikoba yangu. Alafu mtu anakuja eti naomba unikabidhi mikoba. Hivi wana akili kweli hao? Alafu masharti yenyewe hawawezi.